Pengine mimi nijaribu vile vile kuongezea majibu, nikianza na swali la Magai James Magai. Anaulizia kwamba mahakama inajionaje kwenye nyanja ya uhuru, na amesema ukiangalia mahakama ya juu pengine ya Kenya mnajilinganishaje, au sio? Kwanza ningependa kusema kwamba mahakama ya Tanzania ni huru sana, ni huru sana kimfumo, uhuru binafsi, kutokana na mpangilio tu. Jaji mkuu hawezi kumwamrisha hakimu, hawezi kumwingilia hakimu yeyote, hata hakimu wa mahakama ya mwanzo, na kumwelekeza atafanya nini. Na kwa bahati nzuri kazi zetu, kati ya muhimili ambao unafanya kazi zake kwa uwazi zaidi ni mahakama. Mahakama, kesi zetu mnaingia, mshahidi ukitaka kusoma ushahidi uliowekwa unaweza kuomba ukaenda kusoma majalada ukaangalia. Hakimu akikosea unakata rufaa, jalada linaweza kuitwa likafanyiwa marejeo. Kwa hiyo shughuli zetu ni za uwazi zaidi kuliko mihimili mingine. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunajiona huru kabisa. Changamoto ni perception, watu wanavyodhania nje. Kwa mfano, kunaweza kutokea vitendo fulani ambavyo pengine vinafanyika nje ya mahakama, alafu watategemea jaji mkuu aidha atoe tamko, kitu ambacho hawezi kukitolea tamko, au aingilie. Kuna utaratibu wa sisi kuingilia mambo. Kwa mfano, kama mtu ameona kuna amri ya mahakama haijafuatwa, sasa huyo anatakiwa aende arudi kwenye mahakama ile ile iliyotoa ile amri. Lakini mara nyingi watu wanakimbilia kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii na kulalamika. Sasa watu wakifata taratibu kwamba fulani amevunja amri fulani ambayo inaonekana, kuna hatua ambazo zitachukuliwa. Kwa hiyo sisi wenyewe ambao tunalalamika kwamba amri za mahakama zifuatwi, hatufuati utaratibu wa kuweza kuifanya mahakama ikatoa amri. Mahakama haifanyi kazi barabarani au kwenye mitandao. Kuna taratibu za kuja mahakamani. Kuna vyama vya siasa huwa vinatuandikia barua, jaji mkuu ingilia hivi, kuna hivi. Lakini mimi huwa nawajibu, kuna utaratibu wa kuomba nafuu ya mahakama. Pale ndio utapata nguvu ya mahakama. Lakini mimi jaji mkuu au jaji kiongozi akichukua simu na kumpigia hakimu fanya hiki, hakimu atakataa na atakuwa na haki ya kukataa. Kwa hiyo uhuru wa mahakama kwa kweli upo, na ningependa kuwaambia wananchi kwamba waendelee kuamua hivyo na wafate taratibu za kuleta ushahidi mahakamani badala ya kupeleka ushahidi kwenye vyombo vya habari. Najua headlines ni nzuri sana, ukipeleka ushahidi kwenye vyombo vya habari headline nzuri, lakini hazisaidii sana sana. Unajenga public opinion, lakini mahakama tunafanya kazi kwa ushahidi. Kujilinganisha na Kenya, nadhani tusijilinganishe. Kila nchi ina historia yake, kila nchi ina utaratibu wake, kila nchi ina mfumo wake. Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Kenya ilivyofikia, tayari imegawanywa katika counties, na zile counties zimeendana kulingana na kabila, au sio? Mfumo wa upigaji kura ni mfumo ambao unafuata maeneo, mfumo ambao unafuata kabila fulani. Sisi hatuna hizo Tanzania. Kwa hiyo hata matokeo ya uchaguzi wa Kenya yalivyotoka, tafsiri yake ukisikiliza mtu kutoka sehemu fulani ya Kenya ataipa tafsiri tofauti na mtu kutoka tafsiri sehemu nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kujilinganisha kwa sababu Kenya kwanza, mamlaka ya juu imepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri kama yale, sisi hatuna. Kwa hiyo na Kenya wenyewe huwa wanasema mahakama ya Tanzania iko huru zaidi. Pengine hamfahamu hilo. Wanatuangalia sisi vile vile, hukumu zetu ziko huru.
Kwa hiyo nadhani tusijilinganishe sisi bila kuangalia hali halisi. Sheria huwa inatungwa ili ifanye kazi katika nchi husika kulingana na mazingira ya nchi husika. Kwa hiyo huwezi kutoa sheria ile ya Kenya ukaipandikiza Tanzania na ikafanya kazi. Kwa hiyo na ndio maana hata wale waliokwenda kuangalia uchaguzi Kenya au ambao huwa wanakuja hapa kuangalia uchaguzi huwa wanatupima kulingana na sheria zetu, hawatupimi kulingana na sheria zao. Kwa hiyo Watanzania ni vizuri tuendelee kujidai kwa mfumo wetu na tujidai na sheria zetu na tuzitumie ili tuweze kupata haki.